Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili, Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha. Okay, nikasema acha niache. Sio kwamba sisikii maneno ya watu, nayasikia. Na sio kwamba nikiendesha naendesha ili kupinga maneno ya watu, no. Kwa sababu kama ningekuwa napinga maneno ya watu, nitakiwa niwe naendesha gari ikiwa vioo wazi. Ile gari ilikuwa tinted. Nitakiwa niendeshe vioo wazi, nizunguke mji mzima, kila mtu anione kwamba halo, tumekuona leo na una cruise na ile gari. Definitely watu wanaijuaje gari ilikuwa silver, mimi nilirudisha kuwa nyeusi, nilipaka rangi kuwa nyeusi. So unajuaje kwamba huyu ni yeye? Now plate number, ukiona mtu wa hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Unatafuta nini kutoka kwangu? Nimekuinfluence kiasi hicho cha kutaka mpaka ujue plate number. So no, I would never drive that car. So maelezo yakarudi kwa mara ya pili, don't drive. Nikasema okay. Then ikatokea wakati mmoja kuna rafiki yangu nafikiri alikuwa na harusi, akaniazima gari. Nikamwambia gari ipo, shika. Akachukua akaenda. Alipoirudisha ile gari usiku wa siku hiyo, wakati naomba Mungu akaniambia, Goodluck, gari nimesema usiendeshe, na sio tu kuiendesha, hata kumpa mtu mwingine aendeshe usiendeshe. Now Mungu akikuelekeza kitu hahitaji kujieleza kwa nini anakwambia. Okay? Hahitaji kukwambia kwa nini anakwambia. Napozungumza na wewe hapa, najua kuna wale manabii wa Facebook, najua kuna wale watumishi wa YouTube, najua kuna wale watu waongo ambao wanakataga hiki kipande, wanaanza kuhubiri tulisema, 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 hiki ndicho aliambiwa lakini hakutaka na nini. Nimeona taarifa nyingi sana za uongo, nyingi sana kipindi hicho. Of course niliona mpaka watu wengine wanasema Goodluck anatumia madawa ya kulevya, kipindi ambacho mimi na uwezo wa kukaa ndani siku 7 sijatoka, na unakutana na mtu anaandika hivyo. Ndio kipindi ambacho niliona watu wanasema Goodluck amekufa. Of course taarifa za msiba zilikuja mara tatu na hazikuwa mara ya kwanza.
Kabla tujaenda huko, tubaki hapa.
Huko tutaenda.
Yes.